Wakati tunaleta sadaka zetu, natamani nimkaribishe kaka yangu mtumishi wa Mungu ambaye hii ni media kubwa sana. Piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu jamani. Jumapili iliyopita nilikwambia mpaka BBC itakuwa hapa. Mmeamini? Naomba tumkaribishe mtumishi wa Mungu walau aje asalimie tu. Karibu mtumishi, utakuwa unatusalimia. Pigia makofi mtumishi wa Mungu anapokuja. Nimefurahi sana kukuona mtumishi. Siku nyingi. Mungu ni mwema. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Nimejisikia sana vizuri kuwepo mahali hapa. Kwa jina ninaitwa Pascal William, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko Kinondoni Revival Church na mke wangu ni mwimbaji wa Injili.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, nimefurahi sana na hatimaye nimeweza kufika kanisani kwako.
Amen. Amen. Amen.
Barikiwe sana kwa huduma nzuri.
Amen. Amen.
Asante sana.
Amen. Media yako inaitwaje? Labda utapenda watu wa.
Amina. Nina channel ya online TV inaitwa NYTV Company. Ukiandika NYTV Company basi utakuwa umetupata. Sisi tunadili sana ya gospel, mambo ya Injili, neno la Mungu, uimbaji na taarifa mbalimbali, lakini sana tumejikita sana katika utumishi. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Tunashukuru sana kwa kututembelea. Na wale wote ambao mna huduma ungependa kupewa nafasi ya kwa ajili ya kupromote kazi zako,
Kama kawaida, Bella Kombo naendelea kuwasisitiza watu kwa habari ya event ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi wa 10, Rebirth Experience itafanyika pale Mtana Hall, Millennium Towers. Hamna kiingilio, ni kuanzia saa 8 mchana na kuendelea. Tunaenda kufanya live recording, tunaenda kumsifu na kumwabudu Mungu. Watakuwepo waimbaji wengine wakubwa wengi. Stay excited, share the good news na Mungu akubariki sana.
muone mtumishi wa Mungu. Nani zake anakuwa na makala nzuri sana anazofanya. Mtumishi wa Mungu kwa ajili ya Injili, waoneni kwa ajili ya movie, waone. Ni Mungu analetaga watu hekaluni. Si tumesema jamani, unayempata hekaluni ni mtu sahihi. Ukimwona mtumishi wa Mungu, kama we ni mwimbaji, kama ni mhubiri, ni mwigizaji, anaweza kufanyia interview na nani yake ina nguvu sana. Channel yake ya YouTube ina nguvu sana.
Na unaitazama NY TV mtazamaji, na mimi ni Messi Malio, na nyuma ya kamera niko na director Pascal William Nyamwihula ambaye anakuletea na kufikishia taarifa hizi popote ulipo. Na siku ya leo mtazamaji, tuko ndani ya Redeemers Center Fellowship, kanisa ambalo linasimamiwa na mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili tunamfahamu, Christina Shusho, ambaye Mungu ameweka huduma ya tofauti na uimbaji. Mungu ameweka huduma ya kitumishi ndani yake na hivyo amefungua huduma. Tutakwenda kuzungumza naye. Kanisa hili lipo ni Tip Top, Manzese Tip Top. Twenda tusikie kutoka kwa mchungaji mwenyewe, atatuelezea kuhusiana na huduma hii, lakini pia namna Mungu alimpa maono ya kufungua kanisa hili. Karibu sana mchungaji.
Asante mtumishi, nashukuru na karibuni sana kwetu Manzese The Dreamers. Yes.
Tupende kusikia sasa kama mchungaji kiongozi, kanisa hili mlifungua rasmi lini na mpaka sasa hivi lina muda gani?
Kanisa hili kwa sasa tuna miaka miwili na tunaendea mwaka wa tatu. Ina maana kama miaka miwili, ina maana ilikuwa 2019 sasa. Ya, tumeshamaliza miaka miwili na tunamshukuru Mungu sana kwa hatua safari ya miaka miwili kuelekea miaka mitatu, sio mchezo. Juzi kati hapo nilikuwa nimekaa na vijana wangu na tunajiuliza hivi tumefikaje mpaka hapa? Yaani tunaona tu muujiza wa Mungu, Mungu ametutendea. Sio rahisi, hatukuwa na uzoefu, tulikuwa hatujui sana nini cha kufanya, lakini Mungu mwenyewe alitutokea na ametuwezesha umbali huu tulipofika, imegharimu mkono wa Bwana.
Pengine tupate kusikia, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, watu wanakufahamu kwa muda mrefu. Ni lini ambapo Mungu aliweka huu mzigo ndani yako ukaamua kufungua huduma sasa ya uchungaji?
Kiukweli sijawahi kuwa na mzigo hapa mwanzoni, yani sipendagi kuwa muongo. Yaani sio kwamba labda nilikuwa nasikia mzigo hapo navunga, hapana. Yaani kama kuna vitu ambavyo nilikuwa siko interested navyo kabisa, ni masuala ya uchungaji. Ni muumini mzuri, nimelelewa kanisani. Kwetu nilikotokea hakuna mchungaji, hakuna shemasi, hakuna chochote. Yaani lakini waumini wazuri. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni muujiza, nilikuwa nahisi kama it's okay na inanitosha kuwa mwimbaji na kwa kazi ambayo nilikuwa nimefanya. Lakini kumbe katika kazi hiyo ya uimbaji nilikuwa nafanya, kumbe kuna namna Mungu naye pia alikuwa kwa namna yake alikuwa ananiandaa. Nikiwa hata sijui, sikuwahi kuwa na interest.
Lakini nakumbuka jambo ambalo nilikuwa nalo sana, kuna wakati ilifika mwaka 2014 nadhani kama sijakosea. Nilijengewa interest, hamu ya maombi sana. Ikawa kila ikifika Januari natamani kuomba. Nakumbuka tukaanzaga 2015 tukaanzaga nani za maombi za kwenye mitandao, kwenye Facebook, wakati Instagram hata ilikuwa haipo bado Facebook. So nikawa natangaza maombi. Yaani alafu nilivyotangazaga hayo maombi, mapokezi yalikuwa makubwa sana. Nakumbuka post yangu niliwekaga, nikasema tunataka kwanza kufanya maombi ya siku 21. Kama unataka kujoin, andika namba yako ya simu, tutatengeneza magrupu ya WhatsApp. Ye, namba zilikuwa zaidi ya 2000 na ushe. Mpaka nikaenda nikatafuta hiyo post, nikasema sasa siwezi, namba za watu zitakuwa exposed, watu wasio kaibiwa ya. Lakini baada ya hapo nikagundua, oh, hii kitu kuna watu wanatamani waone mtu anayeweza kuanza ya. So nikaanza wakati huo. Ikifika kila Januari natangaza maombi na naomba kweli siku 21, nakuwa nafunga asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo tunakuwa na grupu za WhatsApp zile nilikuwa nazo, tunasambaza mahitaji ikifika asubuhi au ikifika jioni nasema kesho itakuwa hivi, mchana labda tunakuwa tunaomba, tunatumia na message kwenye grupu za WhatsApp. Na kama kuna mtu ana ushuhuda anafanya hivyo. Hivyo ndivyo nilivyoanza. Lakini wakati huo nilikuwa nafanya tu kwamba tunatumia tu mitandao na kuonyesha watu jinsi ya kuomba. Lakini kwangu mimi ilikuwa kuonyesha watu, kwa sababu mara nyingi unakutana na mtu, umewezaje kufika hapo? Umewezaje kufika hapo? Nataka kuwaonyesha njia inayonisaidia mimi kuweza kufika hapa nilipo, kwamba pamoja na mengine yote, lakini maombi ni nguzo muhimu, ni jambo muhimu katika huduma. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa miaka kama mitatu minne. Baadaye baada ya miaka mitatu nikasikia kama nataka maombi zaidi, natamani privacy, natamani zaidi. So nikakutana na baba mmoja Mkenya, mchungaji, alikuwa amenialika kanisani kwake. Wakati tunaongea nikamwambia mimi nataka maombi, nataka niwe mahali ambapo naweza kaenda kuomba. Kumbe wenzetu wana milima kule ya maombi. Nikamwambia yeye, unataka maombi? Sijaonaga muimbaji anayependa maombi. Akasema mimi basi. Akanambia basi ikifika, akasema ikifika tarehe fulani Januari tunaendaga maombi, tunakuwa na kambi. Nikamwambia na mimi nataka. Basi ndo akanipeleka. Nilivyoenda huko ndo nadhani maisha yangu yakaanza kubadilika kwa sababu nilikuwa na experience tofauti. Nakaa bila chakula, yani bila kula siku 21. Namtafuta Bwana. Na nakaa mlimani kama kwa siku 14 non-stop. Unaomba yani, alafu unakuwa na ile movement, unaona wengine wanavyoomba, yani maisha yangu yalibadilikia hapo. Kwa nadhani baada ya hapo ndo kukaa kunajengeka kitu, nikana hisi nina kitu ndani yangu ambacho sina maelezo ni nini. Siwezi kukisema, lakini nasikia ni mzigo, lakini siwezi kujua ni nini. Then kadiri nilivyoendelea maombi ndo ikawa inakuja. Kwa mpaka sisi tunakuja tunaanza Manzese hapa. Nilikuwa sijui nakuja kufanya nini. Siwezi kukwambia kama nilikuja tunataka kufungua kanisa, hapana. Lakini nilikuwa nafanya vitu tu.
Na hatimaye Bwana akafanya kikawa vitu.
Nakwambia, nakumbuka siku moja tunaanza hapa, tunaenda kwa sababu sasa nilikuwa na studio. Ndio nikamwambia tu vijana hamisheni studio hapa basi, at least zile tuwe tuna movement, tunafanya tu mazoezi, tunaimba imba. Kwa sababu nilikuwa sijui chochote. Mimi sio yule nataka kuambia kwamba niliona Bwana amenitokea, amefanya nini, no. Lakini mimi nitaka, Mungu alikuwa anataka niwe mahali fulani. Kwa kadri ninavyoendelea unakuta kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka, kuna kitu kinaongezeka. Ya.
Wakati unaanza sasa huduma pale, ulikuwa na washirika wangapi? Unajua mtu anasema nilianza Bwana na familia yangu, vijana wawili, vijana watatu. Kuna mtu mwingine anafikiri kuanza huduma ni rahisi tu. Inatokea tu nitaanza na watu 20, watu 50, lakini naamini wewe una experience ya hicho. Kuna mahali umeanza na mpaka sasa hivi kuna mahali ambapo unasema kweli hapa ni Ebeneza.
Kwanza nikwambie kabisa, kwa sababu ya mitandao na namna ambavyo tulikuwa sasa tunatumia mitandao. Wakati tunaanza huduma, yani ilikuwa sielewi kama ni huduma, nitangaza nyama choma, oya tutakula nyama choma leo. Akasema tutakuwa na nani? Tutakuwa na tunachoma nyama, kwa tukutane Manzese tukale mbuzi choma, na ndizi nini. Hivyo ndivyo tangaza kwenye mitandao, watu wakaja. Na kweli ukachinja mbuzi. Ukachinja mbuzi, utaangalia hapo Juma, hapo ndo tulipoanzia. Tukachinja mbuzi, tukikaa hapo tukala na soda zetu kuisha, hakuna cha nini, hata maombi hakuna. Tukaondoka. Lakini kumbe ilikuwa ni njia ya Mungu kuonyesha watu address. Kilichofuata nadhani baada ya hapo ilikuwa tena baada ya mwezi. Baada ya mwezi ndio nikaja tukaanza huduma. Na hiyo huduma ilikuwa kama fellowship, yani nasema Bwana sasa tunakuwa Manzese kwa sababu sasa ofisi zangu nilizihamishia hapa. And yet sijui nini cha kufanya. Na nikasema sasa tutakuwa tunafanya nini? Hata tunakutana tu na muziki, ndio unaimba imba tu. Hebu tuone kipindi ambacho tunaweza tunasoma neno la Mungu. Just like that. Na ilikuwa ni kundi lile la wale ninaofanya nao mazoezi. Just like that.
Sikuwahi kuwa na picha kama inaweza katokea kuna kitu kanisa. Kwa mimi yani Mungu na mimi najua Mungu alijua. Angeniambia kitu cha huduma ningemkatalia wazi wazi kabisa. Trust me.
Yeah.
Yani angeniambia tu kwa sababu sikuwa na idea na mimi najua nimeona watu ambao wamesota ndugu zangu wamefanya hivyo. Nisingependa. Kwa Mungu angenijia kwamba huduma sasa kafungua huduma ningekataa. So mimi yangu ilikuwa hivyo, tumekula nyama choma, baada ya mwezi tunakuja tunaanza fellowship. Na ile fellowship tunaanza ni kwa sababu sasa tulikuwa tunashinda hapa na waimbaji, kwa sababu ndio ofisi yangu iko hapa. Tunafanya shughuli za uimbaji. Alafu nikasema tu moyoni kukaa na waimbaji hivyo watakuwa wanaleta uzoefu uzoefu, afu utani utani tutakuwa tunaharibikiwa hapa. Lazima tuwe na kipindi cha neno la Mungu. Tukapanga siku ya Jumanne. Kila siku ya Jumanne saa 11. Kwa hiyo tukikutana kufanya mazoezi, ikifika saa 11 tunafanya ibada, tusome neno la Mungu, nini tuimarishane, tuwe na discipline. Yaani lengo lilikuwa kuwekeana discipline kupitia neno la Mungu. And then that was it. Yaani baada ya hapo, imagine ile tunatangaza tu kwenye mitandao. Watu wakaanza kuja.
Wanakuja sasa kwenye ibada.
Tulikuwa hapo. Yaani ilikuwa nafasi inaweza kachukua tu watu 12. Na hapo akichukua wengine washaanza kukaa kwenye yani tabu. Tunaweza kama na watu watano. Yaani ikaenda mpaka watu 12. Ikaenda ikaanza kufika mpaka watu 20, ikabidi tuhame.
Tukaona sasa
Pale umeona pale parking. Tukana sali pale parking nje.
mnaweka viti nje.
Ye tunaweka viti nje kwa sababu sasa tayari watu huko walikuwa. Na wakati pale kanisani nilipoenda, sababu tulikuja tukanunua sasa pale. Tukabomoa. Tukawa tunasalia nje tu. Hivi mitandao mimi nikatangaza siku moja bwana, tutakuwa na shughuli yani kama kitamasha fulani. Tumetangaza pakajaa full.
Full.
Na wakati palikuwa wazi. Kwa hiyo tulifanya tu mapambo, jamaa mapambo akaja akatufungia kaonekana kama kitu, lakini anga liko wazi peupe. Then baada ya hapo kama ukumbi wa nje.
Ukumbi wa nje.
Baada ya hapo nikashangaa kuna watu wanasema sasa tutakuwa tunasali hapa. Tunasali wapi sasa?
Kanisa
Wakati tunafanya fellowship ni Jumanne. Hapo mimi siku zingine siziko kanisani kwetu kule. Siku nikakuta eti watu wamekuja Jumapili hapo.
wako wamekuja kwenye ibada.
Napigiwa simu. Tumekuja kanisani. Nikamwambia kanisa wapi? Trust me, na watu wako pale nakwambia. I wish.
Wanasubiri sasa ibada.
Tumekuja kanisani. Yaani kama kuna siku utakuwa na nafasi, siku nyingine mtakuja nitakuonyesha hao watu waliokuja. Tumekuja mbona hamna watu? Jumapili sasa hakuna kanisa hapo, tuko huku. Wiki iliyofuata. Kwanza siku hiyo amepiga simu, mmoja akurudi nyumbani, akaenda mpaka kule tunakosali. Ikanipa shida sana. Wiki iliyofuata nikaona wamekuja watu tena kule, nikasema hii ni shida. Wengine tena wakaja wakasema basi tutasalia wenyewe. Basi ndio ilikuwa mwanzo. Ilikuwa sasa demand ya watu. Sikuwahi kuwaza kama tungekuwa tunafanya ibada Jumapili. Watu walianza kuja wenyewe. Watu wa Manzese. Na ndivyo tulivyoanza. Kwa mingine kwa sababu michakato tu ya Mungu. Michakato tu ya Mungu, lakini hivyo mimi ndio story yetu ya kwanza huduma.
Hongera sana. Kupitia hili kuna kitu gani ambacho mmemjifunza Mungu kupitia huduma yako toka umeanza, namna ulivyoelezea, kuna kitu ambacho umejifunza kwa Mungu?
Sana. Kwanza Mungu hachagui the qualified, hachagui watu ambao wamequalify. Of course sio kwamba hawachagui, anawachagua, lakini haangalii watu qualified. Kwa sababu kama nikuwa qualified mimi nisinge, sina chochote cha nani. Na wala sikuwa tayari. Na wala sidhani kama nilikuwa na huo wito. Sidhani. Nilikuwa najua uimbaji unanitosha. Umeona? Lakini pia sio tu kwamba hachagui the qualified, anachagua hata wale wasiostahili anawachagua na anawatengeneza wewe. Kwa sababu mimi nilipofika mimi nilikuwa sielewi namna ya kuhubiri. Nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua nikienda kanisani nikihubiriwa neno tu likanibariki na liandika hilo ndo wimbo. Nilikuwa sio msomaji wa Biblia kiivo. Lakini sasa hii yani ile hali imekujaje naweza nikakaa nisome Biblia alafu nikalielewa, alafu nasikia uvuvio, nasikia kuna neno. Na mimi wote mmesikia hata nilivyokuwa nahubiri.
Usionee haya lebo uliowekwa leo, usionee shaka lebo uliowekwa leo. Tuna kizazi ambacho watu wanaogopa lebo walizowekwa. Unajaribu kujitutumua uwe mtu mwingine. Nataka nikwambie, acha kujitutumua kuwa mtu mwingine, kuwa yule ambaye wamesema ndiye ulio, kwa sababu muujiza utakapokuja hautatokea kwa mtu mwingine, utatokea kwa yule ambaye amekuwa labeled kipofu, labeled kiwete, labeled masikini, labeled mwenye madeni. Kuna watu ambao wanatembea na madeni. Usiogope madeni. Madeni maana yake ni kwamba kipato hakitoshi. Wewe utakuwa sio wa kwanza kudaiwa. Komaa tu, ukiweza lipa, usipopata waambie nipe tena Talipa siku nyingine, lakini nataka nikwambie wakati unakuja, muda unakuja, madeni utayasahau, madeni utasikia kwa wengine, kwa sababu Bwana atakwenda kukutendea. Nataka nitabiri kwa mtu mmoja, wakati huo si wakati mwingine. Tunaanza mwezi wa 10.
Unaweza ukanishangaa, na mimi sio ni tabu watu kunishangaa. Kwa sababu sio mimi niliyekuwa, yani sio huyo, mimi sio huyo. Kwa mimi ni matukio, ni matokeo ya kazi ya Mungu kabisa completely. Na pia ambayo namshangaa Mungu, usingoje kila kitu kiwe sawa. Mimi hakuna kitu kilichokuwa sawa. Kwanza sikuwa prepared. Mimi si kwamba nilikuwa labda nimejiandaa kuna siku nitafungua huduma, hapana. I was not prepared. Sikuwa na chochote. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa na njia zake alizotaka. Hakungoja kwamba labda nijiandae, hakungoja labda nifanye nini, alitaka nianze wakati huo. Na sijawahi kuwa ready, ila Mungu anaenda anakamilisha kila kitu anachokitaka. Kila kitu anachokitaka. Jambo moja nimegundua tu, alitupatia mzigo. Nilikwambia baada ya kuwa naenda maombi, Mungu aliweka mzigo, maono, yale maono niliyaona wazi wazi. Sisi Dreamers ni taasisi. Lakini sio taasisi vile unavyofikiria kwamba sasa ni kitu kama mjumba. Sio, sisi ni maono tunayokimbiza. Yaani kama unaona kitu fulani mnaenda nacho hicho. Hicho. Kama unaona nyota, sio hiyo nyota mnaenda mnaikimbiza. Sasa lazima tu iwe imefungwa ndani ya taasisi. Ndivyo tunavyofanya kazi. Kwa hiyo yale maono ndio nakumbuka Roho Bwana alinisemesha wazi wazi nikiwa mlimani. Na ndio maana wanasema ukija kanisani kwamba chezea vyote, lakini upande wa maono awe niko makini, kwa sababu nilimsikia Mungu na niliona alichokisema na ninakijua. Kwa mtu ndio ulete bla bla zote, ila usinitupindishe, kwa sababu napajua. Najua Mungu ana njia anayotaka tupite na kile Mungu anachotaka tufanye. Naweza nisiwe mhubiri mzuri sana na sina shida, sio lazima niwe yule, lakini nataka niwe yule ambaye anaweza kusimamia maono. Hilo ndio langu. Tunapata, Mungu amesaidia, tumetengeneza vijana wengi wanahubiri, lakini pia tunapata wahubiri wengi wanakuja sana hapa. Yaani mimi njoo uhubiri sarakasi zote, ila maono tu. Najua kitu muhimu kinachoweza kufanya tu survive na tuweze kufikia kule ambacho Mungu anataka ni kusimamia maono na lile kusudi la Mungu.
Mungu amekupa kanisa lako lina vijana zaidi kuliko wazee. Umekuwa unawafikia zaidi vijana kuliko wazee, au inakuwaje kwamba ni vijana zaidi?
Hata sijui, lakini nadhani baadaye nimeanza kuja kuelewa kwamba ni aina ya maono. Kwa sababu sisi tunazungumzia vision, yani mji utukuzwa kwa mbaraka wa mwenye haki. It's a vision. When you talk about vision, yani maono yanahitaji vijana. So aina ya maono tuliyobeba ndio inavuta watu. Naamini kama Mungu angenipa wazee ningesha give up. Kwa sababu naamini, napenda kuangalia wakati mwingine hata kazi ya Yesu alikuwa anafanya katika mitume wa Yesu kulikuwa vijana, kulikuwa na wazee. Wale wazee ndio watu walikuwa na maswali sana, kina Petro wanataka kujua mbona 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 mbona, lakini vijana unaambia kina Yohana walikuwa tunakaa kifuani kwa Yesu. Yaani wao wanafurahia tu mazingira, wanampenda tu na wanapenda tu ile hali ya hewa hapo, wako okay. Lakini ukishakuwa na wazee wataanza mbona hivi, sisi hatujazoea, sisi tumezoea, huku wanafanyaga hivi. Huku wanafanya hivyo sikatai, lakini hapa ni kingine. Sasa ukishakuwa na wazee watakuwa na kuchallenge kulingana na uzoefu walionao. Of course, yani inakuwa ni ngumu kwa sababu wanakuja vijana wakiwa hawana chochote, umeona, utegemei support yoyote, lakini mimi naamini muda wakikua wale hao ndio watakao kuja kuwa wakuu, watakuja kubeba maono ambao wanajua tulianza nayo. Kwamba ni mtoto huyo tumelea tunayajua, watayabeba vizuri. So for me, si mwanzoni nilikuwa natamani kama ningekuwa na watu wazima wazee. Baadaye nilivyokuja kuelewa nikamshukuru Mungu kwamba ni sahihi kabisa ulimpa vijana. Ungenipa wazee ningepata tabu kweli kweli. Lakini kumbe hawa leo vijana, yani nakwambia ungekuja juzi uliokuta ni watoto, sio hata vijana. Walikuwa ni watoto. Leo ni vijana, lakini kesho watakuwa baba watu wazima hawa.
Tuje kwenye huduma yako ya uimbaji. Dada Christina tunayemfahamu miaka 5 na sasa hivi kwenye huduma ya uimbaji tumzungumzieje?
Amebadilika sana, sana, sana. Sana, yani kwenye hili sitaji hata najua okay kuna watu wa karibu wanaweza wakasema, lakini personally najitambua kwamba nimebadilika sana. Yani mfano kama kuna tunzi ambazo nazitoa sasa hizi. Yani unajua kuna wakati katika maisha unaenda ujijui, eh? Kuna wakati unaenda yani kama una akili sahihi. Alafu kuna wakati unaenda unajua unachokifanya. Ukikutana na mtu anasema kwa nini unafanya, utampa maelezo sahihi. Unaona ninavyokuambia hapa, wewe unaona kabisa ni kitu kimeshiba. Yani uhitaji hata kuwa na doubt na maelezo yangu, si ndio? Na iwe mchana nitakwambia hivi, usiku nakwambia hivi, kwa sababu nina uhakika na ninachokifanya. Lakini kuna miaka inapita, Iliyopita, yani kuna vitu nilikuwa siwezi kuvielezea. Ila neema ya Mungu tu imetubeba beba tu kwa neema, kwa neema, kwa neema, kwa neema. Yeah.
Ukiangalia tunzi zako zile za mwanzo kabisa na za sasa hivi, kuna kitu gani ambacho umejifunza?
Sasa hivi so deep, kuna albamu yangu inakuja. Nitatamani sana muipate hiyo album. Ukae muisikilize. Kama chombo cha habari, muisikilize. Alafu mtanipa uchambuzi wa hiyo nani. Najua kibongo bongo hatuna time na kuchambua na kutaka kuona utofauti. Hatuna time, lakini mimi nitawaambia ninyi, mtakuja muipate hiyo albamu. Sikilizeni kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wimbo wa mwisho. Kwa sababu sasa hivi yani ni trend inayoenda nayo. Kila wimbo unaotoa naweka pale na andiko. Nimetoa huu wimbo kwenye kitabu hichi. Hii message niliyoweka hapa imetoka nyimbo zote. Hii message andiko hili hapa. Kwa mtu unaweza ukachukua ule wimbo uende kuhubiri, it's okay, nimeshakurahisishia. Message nyimbo zote. So alafu sio tu kwamba unachukua unaimba. Yaani inakuwa na ufunuo ambao mimi mwenyewe Roho wa Mungu ananifunulia mimi namna ya kunani. Hivyo kama ambavyo ukiangalia kuna wimbo Shusha Nyavu, unaenda ni andiko. Na zingine albamu nzima, yani albamu nzima. Na ni kitu ambacho sikuwahi. Of course nimekuwa nikifanya hivyo naimba maandiko, lakini not that deep. Nimekwambia kama labda nitapata kaneno huko nini na nini, afu nije na rashia. Sasa hii ya sasa hivi ni ufunuo na upata kabisa, and then I stand with it. Najua naweza nikasimama nichukue wimbo niondoke nayo nihubiri. Deep. Deep. Na yani na uhakika deep. Yani kama ule kama ni uimbaji. Sasa hivi wakiimba vijana hawa acha warukeruke, lakini wakija huko kwa Christina watakutana na kitu ambacho ni deep. Kwamba una uwezo wa kuchukua wimbo na huo wimbo ukuponye. Yaani huo wimbo uwe mahubiri tosha yako ya siku.
Generally unazungumziaje uimbaji wa sasa hivi na ule kipindi mmeanza nyie?
Very different. Ya kwetu sisi tulikuwa na malezi ya kanisa sana na tumesimamiwa sana na kanisa, very responsible kwa wachungaji. Sasa hivi tofauti sana. Sasa hivi tofauti sana. Nyimbo nyingi zinazotoka sasa hivi hata hujui kiini, ni maneno ya mtaa. Yaani wanajua yale ambayo yatapendwa na wa social media, yatapendwa na watu wengine ambao ni wa dunia. Yaani akiona mtu wa dunia ameposti yale maneno basi anaona kama wimbo wake umehit. Kumbe ni maneno ya kawaida tu. Sasa yule labda ni kama maneno ya kwenye kanga tu. Nyimbo nyingi ni kama maneno ya kwenye kanga. Unajua zamani watu walikuwa wanataka kumsema mwenzio kwenye nyumba mlopanga, waenda kumnunulia kanga yenye yale maneno. Akisoma tu ameshaipata. Umeona? Sasa imeisha ile tabia kwenye kanga, ni kwenye nyimbo. Na tena nyimbo zenyewe za Injili. Ndio wanachukua ile maneno ya kwenye kanga sababu hayana msingi. Umeona? Hayana msingi. Na
Lipi sasa unalizungumza wewe kama mama mchungaji, lakini na mwimbaji ambaye unatazamwa sasa, dada Christina Shusho ameanza muda mrefu, wale waimbaji chipukizi, ni neno gani ambalo unalitoa kwao kama ushauri?
ushauri wangu, naona kama hivi nilivyosema maneno ya kwenye kanga, stop it. Yaani sawa yanapendwa, lakini yanapendwa kwa muda mfupi sana. Yaani maneno yale ya mtaa yana expire. Kwa sababu yani unajua kuna misemo inakujaga inaondoka. Kama sasa ilikuwa irudie, irudiwe, irudiwe, kulikuwepo chu chu, unaelewa misemo eh? Yaani misemo inakuja ina expire. Sasa ukienda na hii misemo, yani ina maana unafupisha, inafanya kazi yako isiwe na maisha. Na ushauri wangu kwao ni kwamba tutumie neno la Mungu. Mimi nilikuwa najaribu kujiassess mimi mwenyewe, kwa nini nyimbo zangu naweza ka leo hii kuabudiwa ndio bado ziko juu zinafanya kazi. Ni kwa sababu I took the word of God. Nichukua neno la Mungu. Ndio maana sisi tumezaliwa tumekuta neno la Mungu mpaka leo tunaenda tunazeeka, lipo haliwezi ku expire. So siri ili uweze kudumu na nyimbo zako, kazi zako zidumu. Kwa sababu kiukweli ni kwamba huwezi kuwa unatoa kila siku hit. Huwezi kuwa unatoa hit kila siku. Lakini basi ukitoa hiyo hit moja ikulinde, iende kwa kipindi kirefu. So hit ya siku mbili imeisha, tena inabidi uanze kutafuta hit nyingine. Umeona? Ili sasa utengeneze hit na ambayo itadumu. Chukua neno la Mungu ulihusishe. Nilikuwa natengeneza Mtetezi. Mtetezi ni wimbo ambao hauwezi kuisha. Unikumbuke ni wimbo ambao hauwezi kuisha. Nipe macho hauwezi kuisha kwa sababu ni nini? Based kwenye neno la Mungu, sio maneno ya mtaa. Ukiamua kuyapuuza upuuze wewe, lakini ukweli ni kwamba huwezi kulipuuza neno la Mungu. Itakukuta siku moja tu ukute unatakiwa tu ukumbuke neno la Mtetezi.
Kuna vijana ambao wanahisi huduma ya uimbaji inachipuka tu. Yaani kama wakikuona dada Christina Shusho wanahisi natamani na mimi kuwa kama wewe. Lakini pengine hawajajua kuna sehemu ya kustruggle. Ndio maana unawakuta waimbaji wengi hawa ni chipukizi, anakuambia bwana, nikitaka kufanya collab labda na dada Christina napata shida. Lakini kuna mwingine anakuambia kwa nini hutaki kupita mgongo wa mtu fulani? Wewe unawaambiaje?
Inakuwa ni njia ya mtelezo, ni kama watu wanatafuta kitonga. Lakini hakuna mafanikio kwa kutaka kitonga. Kuna gharama ya kulipa. Kuna kukubali tu kulipa gharama. Unaweza ukawa unaikwepa na makolabo na nini, utafute mpenyo, lakini itafika tu point utatakiwa bado ulipe gharama. So unaweza ukaamua either ujicheleweshe kwa kuzunguka zunguka au uanze mapema kulipa gharama. Sisi hapa tukitaka tuende mteremko tunaweza tukabandika mabango tu, tunalisha, tunanywesha hata mafuta, tunafanya. Yani easily tunatafuta mabasi. Unajua mnaingia tu deal na watu, nileteni watu hivi na hivi, tunakubali. Hivyo vitu vipo vinafanyika mjini. Lakini naamini nitafanya hivyo leo, nitaonekana kanisa ni kubwa, amefanikiwa muda mfupi, lakini kuna mahali nimeruka gharama. Nilipe gharama. Siku moja nilikuwa namwangalia TD Jakes wakati wa corona. Na nilipenda sana kitu alichokisema. Akasema kwa sababu sasa walikuwa nasali kanisa empty na inabidi aende. Labda na wazee wa kanisa wawili watatu, mmoja kule zuri, inabidi ahubiri pale. Akaongea kitu kimoja. Mimi napenda sana kuwafuatilia. Anasema wapendwa, katika kipindi kigumu niliwahi kupita ni hichi. Lakini nataka nikuhakikishie nimeweza kusurvive kwenye kipindi hiki kwamba inabidi nije kanisani, kanisa ambalo umezoea lina watu maelfu limejaa kule. Unasimama unaona watu wawili tu. Nimeweza kusurvive katika kipindi hiki ni kwa sababu nilianza sina watu. Kumbe Mungu anapokuruhusu mwanzo mdogo, anajua huko mbele unaweza ukakwama, lakini kwa sababu ulishapitia hapa hautapata shida. Si ushapitia. TD Jakes akasema kama ningekuwa ni yule mtu wa attitude, nakwambia kanisa ningefunga, kwa sababu wengine wengi walifunga makanisa. Lakini TD Jakes alienda kanisani. Anaenda yuko yeye na mke wake anakaa kule, mzee wa kanisa kule, na basi. Labda watu wanne watano. Kanisa la watu 10,000, 20,000. Unajikuta mko wanne. It's not easy. Alafu unatakiwa usimame uhubiri as if watu wapo. Na sasa ni mitandao tu, watu angalie. As if watu, yani hutakiwi kuhubiri kana kwamba hamna watu. Hubiri kana kwamba watu na viti vitupu.
Nguvu ile.
Akasema niliwahi kulipa gharama. Nilianza kanisa nikiwa sina watu. Kwa hiyo nikiingia hapa nikakuta watu wanne, nitawahubiria kana kwamba ni watu 1000 kama nilivyoanza. So mtu usitake kwenda juu haraka bila kulipa gharama. Kuna nguvu ya kulipa gharama. Na hata kama ujaribu kuikwepa, utafute kitonga, utafute, kuna watu mpaka tuzo wanalipa ili wapate hizo. Kuna watu wanafanya sana kashikashi nyingi ili waende, lakini kuna kulipa tu gharama. Yaani bora uiwaishe mapema, uilipe mapema kuliko kwenda huko juu alafu utaki bado kulipa gharama. Ushakuwa juu alafu unatakiwa ushuke. Mbaya sana. So, yani hao wa sasa hivi wakubali tu kuna kulipa gharama, it's very okay. Kufanya collab sio dhambi, lakini hatutafuti mtelezo. Collab sio kila kitu. Mungu aliyekuita huyu anajua unakotakiwa kwenda.
Naomba kabla hujatutambulisha albamu hii mpya, naomba tupe akapera either ya Mtetezi au wimbo, yani kwenye ile albamu ya kwanza hiyo.
Album mpya siwezi kuidisclose kwa sasa kwa sababu iko kwenye utaratibu wake. Lakini nani hiyo nani naweza nikafanya mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai.
Nice.
Amina.
Barikiwe sana. Kwa kweli nyimbo zako hizo yani haijawahi kuchuja. Barikiwe sana.
Amen. Amen.
Na Mungu aendelee kuitunza hiyo huduma.